أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا، إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, sala na amani simshukie kipenzi chetu, mpendwa wetu, nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kipindi chetu ni siku ya leo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2023. Unwani yetu ilikuwa inasema ya kwamba tuko ndani ya mwezi wa Desemba, mwezi wa 12, zindukeni. Unwani hii ina malengo gani? Malengo ya unwani hii tutamuuliza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama pindi alipozungumza ya kwamba ghattu linaa wa auku siqaa fa inna fi sanati laylatan yanzilu fiha wabaun la yamurru biina'in laysa alayhi ghita au siqa'in laysa alayhi wika illa nazala fihi min dhalika alwaba. Malengo makubwa ni hii hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo inawaambia Waislamu ya kwamba funikeni masufuria yenu, funikeni sahani zenu, funikeni jagi zenu, funikeni vikombe vyenu, funikeni gilasi zenu, zikiwa imo chakula, zikiwa imo maji, na zikiwa hazina chakula au hazina maji. Kwa nini Mtume ametuambia tufunike vyombo vyetu? Hajazungumza hayo Mtume kwa sababu akasema fa inna fi sanati lailatan yanzilu fiha waba, ndani ya miezi 12 unapatikana usiku mmoja, usiku ambao ndani yake panateremka magonjwa, panapatikana magonjwa. Magonjwa hayo ndugu zangu Islam, la yamurru biina'in laysa alayhi ghita'un au siqa'in laysa alayhi wika'un illa nazala fihi min dhalika alwaba. Hayo magonjwa hayaachi sufuria ambayo iko wazi, hayaachi kikombe ambacho hakikufunika, ila magonjwa hayo yanaingia ndani ya safuria hiyo, yanaingia ndani ya kikombe hicho. Ndani ya hiyo safuria pawepo chakula, magonjwa hayo yanaingia. Pasiwepo chakula, magonjwa hayo yanaingia.
Hadha mimma akhbara bihi man la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ndugu zangu Waislamu, haya aliyazungumza yule ambaye asiyezungumza kwa kufata matamanio ya nafsi yake, hazungumzi ila kile ambacho alichoambiwa na Mola wake ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad dhakara al-Imam an-Nawawi anna al-ulama dhakaru fawaida lihadha al-khusus. Imamu an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema kwamba wanazuoni wengi sana walizungumzia faida ya jambo hili la kuweza kufunika safuria usiku, la kuweza kufunika kikombe chako usiku. Akasema ya kwamba faida ya kwanza, siyanatuhu minash shaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anamlinda binadamu kutokana na shaitani. Faida ya pili, siyanatuhu min alwabai alladhi yanzilu fihi lailatan min as-sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlinda binadamu na haya magonjwa ambayo upo usiku rasmi yanapatikana magonjwa haya. Faida ya tatu, ndugu zangu Waislamu, siyanatuhu minan najasa walqadhurat walhasharat walhawam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlinda binadamu kutokana na najisi na uchafu na tule tuvidudu tudogo tudogo ambato tunaambukiza magonjwa. Wa ala hadha fa inna sunna taghtiyatu alawani wa takhmiruha laila. Ndugu zangu, ni sunna ambayo watu wengi waliweza kuitupa sunna hii ya kuweza kufunika safuria zetu usiku, kuweza kufunika vikombe vyetu na mabakuli yetu. Jambo hili lina alaka, lina mahusiano gani na mwezi huyu wa Desemba? Amezungumza Ibn al-Qayyim rahimahullah, maneno yake mazuri, alisema ya kwamba Desemba inayo uhusiano na magonjwa haya, kwani Kanun al-Awwal, miezi zamani walikuwa wanajiita hivyo, hii Kanun al-Awwal kama qala al-Aajim, ndiyo inakuja nafasi yake mwezi wa 12. Bimaana ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuambia Waislamu wajikinge mbali kabisa na kuacha masufuria wazi, vikombe wazi ndani ya mwezi wa 12 ambao tumo hivi ndanimo. Mwezi huyo unapatikana usiku ambao ni usiku wa maajabu, usiku hatari ambao magonjwa yanateremka. Binadamu anapatwa na waaka, binadamu anaweza kapatwa na shalal, binadamu anaweza kaughmia alaihi, huenda binadamu akapatwa na maradhi makali, ukasema walimroga, kumbe kajiroga peke yake. Binadamu anapatwa na shalal, kupooza upande mmoja, mguu na mkono au mkono tu, kwa ajili ya magonjwa hayo. Binadamu hata kifo kinaweza kumchukua kwa ajili ya magonjwa, kwani aliyetukataza ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunawaomba ndugu zangu Waislamu muweze kufata maneno ya mtume, hasa ndani ya mwezi huyu, mwezi wa 12 ndio wakati yanapatikana magonjwa hayo. Mjitahidi kabisa, usiachi chombo chako ila umekifunika, usiachi bakuli lako ila umelifunika, usiachi safuria yako huwe ukiifunika usiku. Na haya ndugu zangu, kuna wanazuoni wengine ambao walizungumza ya kwamba bali hili linafanyika miezi yote, japo Ibnul Qayyim aliweza kuonesha ya kwamba ni huyu mwezi wa 12. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na magonjwa hayo hatari. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atubariki na abariki vizazi vyetu. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe Rehma zake ndani ya makaburi ya wazazi wetu ambao walitangulia katika haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apanue kaburi zao. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.